Haleluya, haleluya. Majina yangu kama nilivyowahi kujitambulisha na kama umefuatilia video zangu zilizopita, naitwa Dickson Tweve, Prophet Dickson Tweve. Lakini leo nataka nikuhamasishe juu ya kumpa Bwana Yesu shukurani. Watu wengi tumekuwa na maombi ya kutaka, kutaka. Yaani kila tukienda mbele za Mungu tunakuwa tunahitaji jambo kutoka kwake. Kila tukienda mbele za Mungu tunakuwa tunahitaji jambo kutoka kwake, ambacho sio kitu kizuri sana kwa kuwa mahusiano na mtu. Kwa sababu tunachokigundua and what matters when we are talking about relationship with God, kinacho matter ni kujali ule uhusiano ambao mnao na huyo Mungu. Ule uhusiano ambao mnao. Huwezi ukawa na rafiki yako kila mkiona, ni kila ukimpigia simu unamuomba tu hela. Ukimpigia simu unamuomba tu jambo. Yaani kila unapoongea naye, kila unapomtafuta unamuomba jambo. Sasa leo ninataka nikufundishe kuwa na moyo wa shukrani, kuwa na moyo wa shukrani mbele za Mungu. Na niliwahi kukuuliza swali kupitia kile kipindi chetu cha maswali, niliwahi kuuliza kutubu kila kabla ibada, kila mwanzo wa ibada au kila kabla ya maombi, je, ni kibiblia? Nimewahi kuuliza hilo swali. Nadhani nimewahi kuuliza na watu walijaribu kujibu, wakajibu wanavyoweza. Lakini leo nimekuja kukuhamasisha pia kwamba lile swali nikuuliza kwa lengo la kukuhamasisha kuwa mtu wa shukurani. Unahitaji kuwa mtu ambaye ni wa shukurani. Okay, tumezoeshwa na waliotutangulia kutubu kila, kama mimi ambavyo nilikuwa nimezoeshwa. Naweza nikasema wakati niko sekondari nilikuwa na kikundi fulani cha maombi ambacho nilikuwa nakiongoza. Sasa katikati ya kikundi, kwa sababu nimejifunza kwamba lazima uwe mtakatifu kwenye maombi, kwa hiyo lazima nilikuwa kila nikianza ibada ile kuongoza, lazima tuanze na kutubu. Ombi la kwanza lazima iwe kutubu. Lakini one day Roho Mtakatifu akaniambia, hebu switch, badala ya kutubu shukrani. Akanipeleka kwenye namna Paulo alivyokuwa anaomba. Paulo utakuta karibia akisema nilikuwa naombea, utakuta anataja kwamba alikuwa anamshukuru Mungu. Kwa hiyo nikagundua shukrani ni very important. Na just what thing, unaweza ukaona siku moja Mungu niliota ndoto siku moja wakati niko kidato cha 4, na nikaona matokeo yote ya kidato cha 4, na jinsi nilivyokuwa nimeona matokeo wakati yanatoka 2012, kama utakuwa unakumbuka 2012, ile ndoto nilivyoiota ilikuwa inaonyesha matokeo ya namna fulani, lakini yalivyotoka matokeo hayakuja in the same way ambayo niliota kwenye ndoto. Nilikuwa najifunza kompyuta na rafiki zangu, tumeangalia yale matokeo, nikamwambia rafiki yangu, nikamwambia haya matokeo sidhani kama ni yenyewe, haya matokeo sio yenyewe. Kwa nini? Kwa sababu hayakuja sawa sawa na nilivyokuwa nimeota. Nikamwambia na rafiki yangu mmoja, nikampigia simu, nikaongea naye kwenye simu, nikasema haya matokeo mimi niliyaona kwa namna hii, lakini mbona yamekuja tofauti? Akasema haya matokeo sio yenyewe. And I ended like that. Lakini niliendelea kumshukuru Mungu kwamba alichoniambia ni kweli na ni hakika kwamba yale matokeo niliyoyaota ndiyo ambayo yatakuwa hivyo. Na nikaendelea kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu, kumshukuru Mungu. And siku moja nimetoka zangu sehemu naingia, naona message inaingia kwenye simu yangu kwamba oh, matokeo yamefutwa. Ha! I was very surprised kwamba matokeo yamefutwa. Kumbe Mungu anachokisema ni hakika, ni hakika, ni hakika. Na ule muujiza nilikuwa naendelea kumshukuru Mungu, naendelea kumshukuru Mungu, naendelea kumshukuru Mungu. Sikumlalamikia Mungu wala kumnungunikia kwamba mbona amenipa ndoto ambayo sio sahihi, haijatokea. Lakini endelea kumshukuru Mungu kwamba Mungu anaweza kusema yeye ni hakika na amen, na lazima kitafanyika. Na kama alisema na mimi kwa njia ya ndoto, basi hilo jambo litafanyika. Unajua nini kilitokea? Matokeo yalivyofutwa yalikuja kama ambavyo niliyaota kwenye ndoto. Katika jina la Yesu ninakuhamasisha kuwa mtu wa shukrani. Sio kila unapoenda mbele za Mungu wewe ni kutaka, ni kutaka, Mungu hujanipa gari. Give thanks to the Lord. Mshukuru Mungu. Kwa hiyo kwenye maombi yako tumia muda mwingi zaidi kumshukuru Mungu. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia 37 mstari mpaka mstari wa 20 mpaka mwanzo pale mpaka 27 utakuta watu wanavyoomba. Yeremia alikuwa anaombaje? Muda mwingi alitumia kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Unahitaji kufanya hivyo pia katika jina la Yesu. Kuwa mtu wa shukrani. Hata Yesu alivyotufundisha, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme. Afu hayo maombi ya toba yakawa chini huko. Kwa kuwa mtu wa shukrani, kuwa mtu wa shukrani. Ombi la toba. By the way, kutubu, tulishasamehewa dhambi. Kutubu rafiki yangu, kutubu ni kujutia makosa yako. Ni kusema ni kujiona moyoni kwako jinsi ambavyo umekuwa mzembe, jinsi ambavyo umekuwa zuzu kwa kuendelea kufanya vitu ambavyo Yesu alishavilipia gharama na umeshaondolewa huko na kuendelea kubaki huko. Ni wakati wa kujiona zuzu na kuamua kuambia kwamba sasa I will change, nitabadilika. Hiyo ndio toba halisi, sio kusema Yesu nisamee, Yesu nisamee, alishakusamee. So give thanks. Kwani hata usimshukuru Yesu kwa sababu ya damu yake ambayo aliachia, aliimwaga pale msalabani, ambayo ndio hiyo tunafutwa nayo makosa? Kwani usimshukuru Mungu hata kwa sababu anatusamee makosa yetu? So Have a thankful heart. Achana na mambo ya kulalamika, kunung'unika, and God will change your life. Ninakuhamasisha. Achana na mambo ya kutubu, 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 kutubu. Sikukataza kutubu na wala sijahamasisha wala sijaleta injili ya kuzuia watu kutubu. Ninahamasisha watu kuwa na mioyo ya shukrani. Have thanksgiving heart. Kuwa na moyo wa shukrani dhani unavyopeleka mahitaji yako mbele za Mungu. Mungu akubariki sana. Usiache kusubscribe, usiache kutufollow Funguka Channel. Kama nilivyokuambia, naitwa Prophet Dickson Tweve. God bless you. Amen.
Wote nitie nguvu, nikutumikie kwa moyo wangu wote, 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 nitie nguvu, nikutumikie kwa moyo wangu wote. Nitie nguvu, nikutumikie kwa moyo wangu wote. Yesu, nitie nguvu, nikutumikie kwa moyo wangu wote, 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 nitie nguvu, nikutumikie kwa moyo.